Pale tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia na taarifa ambayo hii ni mpya na ni tamko jingine ambalo Yanga wamelitoa kuhusiana na ishu ya mabadiliko ama kuweza kubadilisha mfumo wao. Kama ambavyo unafahamu, wapo kwenye mchakato ama kwenye mpango wa kuweza kufanya hivyo. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao umezungumzia hatua iliyopo hivi sasa kuelekea mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo unaoendelea. Hayo yanajiri ikiwa ni wiki kadhaa tangu nguli wa mfumo wa soka la kisasa kutoka nchini Ureno Antonio Domingos Pinto alipokuja nchini kwa ajili ya kwanza mipango ya mabadiliko ya mfumo wa klabu hiyo, na alizungumzia juu ya mazungumzo yaliyofanyika baina ya uongozi wa Yanga na gwiji huyo makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Bwana Frederick Mwakalebela. Anasema kwamba kila kitu kinakwenda sawa na wameshafikia mwafaka juu ya swala hilo. Anasema hivi, yeye alikuja kwa mazungumzo ya awali ikiwemo kuiona Yanga ambayo inahitaji kufanya kazi naye, kazi na sisi kumfahamu. Sasa kinachoendelea ni kuendeleza pale tulipoishia naye, ila kila kitu kimekwenda vizuri. Alisikika akizungumza Mwakalebela kuhusiana na mtaalamu huyo wa mfumo wa soka la kisasa ambaye walimleta kwa ajili ya kuweza kubadilisha mfumo kwenye kikosi hicho. Awali Young Africans ambayo kupitia kwa Dr. Mshindo Msola, mwenyekiti wa klabu hiyo, ambaye aliwahi kutoa tamko ama aliwahi kuweza kutoa ahadi na kusema kwamba kabla ya yeye kumaliza wakati wake atahakikisha miongoni mwa vitu ambavyo anavifanyia kazi basi ni kuweza kuhakikisha anaitoa Yanga kutoka kwenye mfumo waliopo hivi sasa na kuingia katika mfumo wa kisasa ambao ni mfumo wa uwekezaji. Na wakati alivyokuja nguli wa mfumo wa soka la kisasa ambaye alikuja kwa lengo moja tu la kuweza kufanya kazi na klabu ya Yanga kutoka nchini Ureno, Antonio Domingos Pinto, ambaye alikwisha kutana na viongozi na ataanza mipango ya kuweza kuibadilisha klabu hiyo siku za hivi karibuni. Pinto ambaye aliingia nchini majuma kadhaa yaliyopita kwa lengo la kukutana na viongozi, jambo ambalo limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo pia kama ambavyo alieleza, anamzungumzia Frederick Mwakalebela na kuweka wazi kwamba mazungumzo ambayo waliyafanya kati yao pamoja na mtaalamu huyo wa soka la kisasa yanakwenda vizuri na anatarajiwa kuweza kurejea tena ama kuweza kurudi nchini kwa ajili sasa ya kuanza kutekeleza ama kwa ajili ya kuanza kufanya kile ambacho wamemuitia ama kile ambacho wamemtaka aje kuja kukifanya. Na kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans walizungumza na kusema kwamba watahakikisha kwamba mchakato huo hauchukui muda mrefu zaidi, na hivyo wamepanga kuweza kuunda kamati ambazo pia hizo zitakuwa zikihakikisha kwamba wanasimamia swala hilo ili kuweza kukamilisha kwa mchakato huo ama ili kuweza kukamilika kwa mchakato huo. Licha ya kuwepo kwa viongozi wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini ilielezwa kwamba hiyo haitoshi kuweza kutengeneza mchakato huo, kwa sababu kila mtu amekuwa akifanya majukumu yake ama watu wana majukumu mengine. Kwa hiyo alihitajika mtu ambaye anaweza akaja akashirikiana na Pinto kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mchakato huo unakwenda vizuri. Na ukiachana na matokeo mazuri ambayo Young Africans ama ushindi ambao wanaendelea kuweza kupata Young Africans, wamefikia katika hatua nzuri kama ambavyo nimekwisha kueleza kwenye mabadiliko ya mfumo huo wa uendeshaji chini ya nguli huyo wa soka la kisasa wenyewe ambavyo wanasema. Na taarifa ambazo zipo zinaeleza kwamba Baada ya kuweza kufanya mazungumzo hayo, sasa kilichobaki ni kitu kidogo sana, kuanza utekelezaji ama kuanza mipango ya mabadiliko mara moja ya mfumo kutoka kwenye mfumo ule ambao wanao na kuingia katika mfumo wa kisasa. Young Africans ambayo imepanga kuweza kupiga hatua katika klabu hiyo kwa kuhakikisha wanakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo kama ilivyokuwa kwa Simba iliyo chini ya Mohamed Dewji, na mzungumzia Mo, ambayo hadi hivi sasa imejenga viwanja viwili vya kuchezea soka cha nyasi bandia na nyasi halisi huko nje ya mji, azungumzia Bunju hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na alizungumza makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, anasema kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na mambo yanaanza siku za hivi karibuni. Kwa hiyo watu wapenzi wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans watarajie kuweza kuona mabadiliko ambayo yatafanywa siku za hivi karibuni kabla ya mzungu huyo kurudi kwao kuweza kufuata baadhi ya vitu vyake ili kuja kuweza kuweka makazi sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha zoezi hilo linakwenda vyema kabisa. Mwakalebela anasema kwamba mfumo wa mabadiliko yenye tija katika klabu hiyo iliyopanga kuweza kujenga viwanja vikubwa viwili vya mazoezi nje kidogo tena ya jiji la Dar es Salaam, zungumzia maeneo ya Kigamboni ambako wamepanga kuweza kujenga uwanja huo. Ama amenukuliwa Frederick Mwakalebela na kusema kwamba Mreno huyo tayari yupo kwao alipokwenda kwa ajili ya kuweza kuchukua mabegi yake na anatarajia kuweza kurejea hivi karibuni kuanza kazi hiyo ya kuelekea kwenye mfumo wa mabadiliko. Mara atakaporejea ataanza kazi haraka, na kikubwa ni kuona klabu yetu inapata mafanikio kwa kupitia Mreno huyo ambaye tumeridhishwa na CV yake na tunataka aendelee pale tulipoishia sisi viongozi, alisikika akizungumza makamu mwenyekiti Mwakalebela na kusema kuwa Mreno huyo cheo chake kitakuwa ni meneja miradi, yani project manager, ambaye yeye mara atakaporejea nchini siku yoyote ndani ya wiki hii atakuwa na timu yake ya watu kadhaa wenye weledi kuweza kufanya naye kazi kwa uzuri zaidi. Anasema sisi tumejaribu kuwa kiprofessional zaidi ya wenzetu waliotangulia katika mfumo wa mabadiliko kwa kumleta mzungu atakayekuwa na timu yake atakayoitoa klabu yetu hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Timu hiyo ya meneja miradi itakuwa ikitupa sisi taarifa za wapi walipofikia katika kuelekea mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu ya Yanga, tukiamini kwa kupitia yeye tutafanikiwa. Hivyo wanayanga wanachotakiwa hivi sasa ni kuwa watulivu, viongozi wakimaliza hatua za mwisho za kubadili mfumo wa mabadiliko ya klabu yetu. Lengo ni kuona tunapiga hatua zaidi ya hapa tulipofikia. Ni maneno ya kwake Frederick Mwakalebela. Aidha, jopo la mainjinia ambalo tayari lipo na linatarajiwa kuweza kukutana kwa ajili ya kuweza kupitia kwa mara ya mwisho ramani ya viwanja vyao viwili watakavyovijenga huko Kigamboni, vitakavyokuwa vya nyasi bandia na nyasi halisi. Uwanja uliopangwa kujengwa Kigamboni ni wa nyasi, amnukuu hapo sasa, anasema halisi na bandia. Hivyo wajumbe wa kamati ya utendaji watakutana na mainjinia kwa ajili ya kwanza kupitia ramani hiyo ya uwanja kwa mara ya mwisho. Katika kikao cha awali kilichofanyika wiki iliyopita, kilishauri kuongeza baadhi ya michoro inayotakiwa kuwepo kwenye ramani ya viwanja hivyo tulivyopanga kuvijenga. Katika kikao hicho wajumbe pia walishauri kuweza kuongeza idadi nyingine ya vyoo, lakini kuongeza pia idadi nyingine ya mabafu, na ikiwa ni sambamba na kuongeza idadi ya hosteli ambayo tayari imekamilika, hivyo wajumbe wanakutana na mainjinia kwa ajili ya kuweza sasa kukagua katika hatua ya mwisho kabisa ambayo tumeweza kuifikia. Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, ambayo kwa namna ambavyo mambo yanaonekana yanafanyika, kuna uelekeo mzuri ambao Young Africans sasa hivi wanataka kwenda kufikia ama wanapataka zaidi, na miongoni mwa malengo ambayo wamejiwekea hata kabla ya kuweza kuingia kwenye mfumo huo ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba kwanza wanajenga viwanja viwili ambavyo vitakuwa ni kwa ajili ya mazoezi ambavyo vitakuwa na nyasi bandia, lakini kingine ambacho kitakuwa na nyasi halisia, na sehemu ambayo inatajwa kuweza kujengwa viwanja hivyo ni Kigamboni. Kwa hiyo haya yote yanafanyika ama yanatekelezwa na tayari kama ambavyo nimekueleza, timu ya mainjinia wako tayari pamoja na watu wa kamati ambao wana kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapitia sasa ramani kwa mara ya mwisho na kuweza kuangalia kama kuna vitu vingine vya kuweza kuviongeza ama kama kuna hitajika kuongezeka kwa baadhi ya vitu, basi waweze kuviongeza kwenye ramani mapema kabla ya kuanza utekelezaji wa swala hilo. Mchakato huu ambao unatajwa kuweza kuchukua muda kidogo, lakini wana imani kubwa kwamba utakamilika pia kwa wakati kulingana na namna ambavyo watu watakuwa wakifanya kazi na timu pia ambayo pia itatengenezwa ama timu ambayo itaundwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa uzuri zaidi masuala yote ambayo yatakuwa yanaendelea kwenye kuelekea mfumo huo wa kisasa wa klabu ya soka ya Young Africans. Itakuwa ni maendeleo makubwa sana ambayo naweza kusema kwamba Young Africans wataanza kuyapata, lakini pia ni hatua ambayo watakuwa wameweza kuipiga baada ya miaka 85 ambayo imepita wakiwa kwenye mfumo wa uongozi, kwenye mfumo wa uendeshaji wa timu kama mfumo wa wanachama, na mfumo huu ambao unaonekana kama kupitwa na wakati hivi sasa. Kwa hiyo wanatamani sana kuweza kubadilika na kuingia kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Jangwani, mkae tayari kuweza kupokea mfumo huo. Tukianzia kwenye miaka ile 85 ambayo tayari imeshakwisha kupita, sasa 2020 tuanze kutazama kuanzia hapo maendeleo ambayo yataanza kuweza kuja kwenye klabu hiyo ya Jangwani. Nafahamu utakuwa na mtazamo wako ama una maoni yako pia kuweza kuchangia chochote ambacho unafikiri kitakuwa ni sahihi. Je, kwa Young Africans kuingia kwenye mfumo huu unafikiri kutakuwa na mabadiliko ama yatakuwa ni mabadiliko yenye tija kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji? Kama ambavyo tunafahamu wananchi ndio wenye timu yao. Sasa je, mfumo huu utakuwa na faida au vipi? Andika maoni yako, lakini nikukumbushe pia kujiunga kwa kusubscribe.